Wajumbe wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Machano Othman Saidi wametoa ushauri huo wakati walipokutana na uongozi wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Pemba wakati wakipokea taarifa ya utekelezaji wa wizara hiyo kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024. Wamesema kukithiri kwa watu wanaofanya vitendo vya uwizi wa mifugo na mazao haviwezi kuvumilika kutokana na kurudisha nyuma juhudi za wananchi wanyonge wanaotegemea kilimo na mifugo kwa ajili ya kujipatia vipato vya kuwasaidia kujikimu katika maisha.
Serikali za mikoa zipambane na wizi uliokithiri wa mifugo na mazao katika mikoa yao. Mimi naamini wana mbinu zao zote, wana kamati za ulinzi, wana mkono mrefu, wana masheha. Kwa hivyo kila shehia watakuwa wanajua nani ni mwizi na nani anaiba mifugo, nani anaiba mazao.
Akiwasilisha taarifa ya wizara hiyo, afisa mdhamini Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Pemba, Thabit Osman Abdallah, amesema hali ya usalama imeendelea kuimarika na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo kwa amani na utulivu.
Kwa ujumla, wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujiletea maendeleo na kujipatia kipato kwa amani na utulivu. Hali hii imetokana na mashirikiano makubwa yaliyopo kati ya wananchi na viongozi wa mikoa na wilaya.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.